Ndio bwana mkubwa.
Ehe.
Bwana umekwenda na muda.
Eh bwana eh. Tena bwana nimeharakisha haraka haraka kwa heshima yako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Unajua usikatae neno. Kataa kuitwa.
Sawa sawa.
Eh, usikatae kuitwa, kataa neno.
Sawa sawa.
Haya bwana, sina muda wa kupoteza ndugu yangu. Habari ya saizi?
Ah, habari safi tu bwana.
Mambo zaidi.
Mnapambana pambana hivyo hivyo na mambo yetu ya.
Haya bwana, sawa. Lete habari.
Ah, bwana mimi nilichokuita kikubwa.
Mpokelee kwanza.
Nilichokuita kikubwa kwamba nina ukata mkubwa sana wa mambo yangu yale.
Okay.
Yani nina ukata mkubwa sana. Umeona? Na nikiangalia nimefikia hatua nzuri. Unajua kwenye kampeni zetu kule. Saizi wananchi wananielewa sana. Nikipita wanazungumza zile pointi zangu. Nikaona kwamba sasa hapa nikiishia njiani itakuwa sio vizuri. Pesa zimekuwa tatizo sana, sina pesa. Nikaja hapa nyumbani nikaangalia ya makochi ya masofa niuze. Nikafikiria sana. Nikaliangalia friji nalo niuze, nikaona hata hii flat screen nayo niuze na meza yake na deki. Naona nitakwazana na huyu mama.
Ah, kifaa cha mtu chake.
Unaona? Hapa yenyewe hatuelewani vizuri. Atanianika asili zangu zote hadharani. Lakini sasa nikaja nikafikiria nikaona kwa nini niteseke sana. Nikaona kwa nini nihangaike. Bado wakati nina bakaa yangu.
Baka? Baka gani?
Bakaa tulioachiwa na wazazi wetu marehemu wapendwa. Yaani hizi mali za ulisi.
Polisi umefanyaje?
Na hii mimi nahisi kwamba sidhani kama itakuwa ni ombi. Hii ni lazima. Hii ni shuruti. Nimekuita tu kutaka kukueleza tu kwamba nakutaarifu, sio vizuri ukaona tu umekuta pale unakuta kuna mambo mengine watu wanaendelea. Na kujuza kwamba wewe ubaki na nyumba ile unayokaa Mbagala, mimi nikae na shamba, au waza wewe ukachukue shamba mimi nikichukue nyumba hii. Nipige nifanye mambo yangu ya kampeni.
Eh? Hivyo umerogwa.
Narogwa vipi tena?
Yaani utakuwa umerogwa. Nilikwambia kabisa kwamba siasa ni mchezo mchafu. Siasa ni hatari sana. Unaona vulopoka lopoka kama vuta bange vile. Eh? Yaani wewe tugawane vitu, mimi niishi kule Mbagala, wewe ukachukue shamba la Kimazichana la eka 10 ili ufanye mambo yako ya siasa. Si ndio maana yake?
Sasa hivi usinifanye.
Huo ni ujinga wewe. Tumeambiwa na wazazi kwamba vile vitu vibaki. Unaona bwana? Ili vijukuu vyetu vije vilisi baadaye.
Wajalisi waliziba nini? Watalisi kama sisi tutakuwa wazembe.
Wewe ni mpumbavu wewe, pambana kivyako. Pambana kivyako.
Siwezi kuachia vitu vipolo. Mimi kweli naeleweka, watu wananielewa kweli saizi. Yaani nauona kabisa udiwani huu hapa huu. Udiwani huu unakuja. Hata sasa hivi ndo naota kweli. Watu wana malaika wananiambia usiache, usikate tamaa.
Sikia nikwambie. Hakuna kuuza shamba wala kugawana vitu hapa. Upuzi huo sitaki. Wewe umeingia kwenye siasa kama maji umeyavulia nguo, inabidi uyaoge.
Nani alionipa jina?
Utauza chochote.
Nani alionipa jina?
Utajua mwenyewe.
Mimi napiga.
Acha upumbavu wewe.
Mimi nauza.
Huo ni ujinga.
Unaenda
Uuze maeneo kwa ajili ya mambo ya kipumbavu, uuze maeneo kwa ajili ya mapumbavu.
Mbona unaondoka hatujaelewana?
Nikwambia cha maana kitu gani? Nishakwambia hapa hakuna kugawana chochote. Huo ujinga. Wewe mweu nini? Mishavu kama paka la Muhimbili.
Ah, kumbe wewe unijui.
Ah, utanifanya nini? Utanifanya nini?
Unijui.
Pumbavu, achana wewe mambo yako. Eti siasa, nishakwambia siasa ni pumbavu. Jinga nini? Ningejua nisingekuja pumbavu.
Ina hati ya kiwanja.